Aise, mtazamaji wa Shutikali TV, mwana michezo kabisa, tumekuja hapa Tabata kuja kupiga naye story Tunda Man ambaye yeye mwenyewe ni mshabiki wa Simba Sports Club, ambapo yeye anajitapa kwa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Tunda, mambo vipi?
Baridi mwanangu.
Hebu tuanzie kidogo na ile wimbo wako wa Simba.
Simba Sports ni chama la wana, we unajua. Damu yako nyekundu, we mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua. Pia ndio mke wetu, ila anajichubua.
Aise, huyu ni Tunda Man, tumekuja kupiga naye story hapa akiwa kama mwanamichezo, pia akiwa kama ni kipa, yeye anajiita captain akiwa kama mcheza mpira. Kwa hiyo tumekuja kupiga naye story hapa na Tunda, tukianza na story za kuhusu Simba, unazungumziaje msimu ambao umeishia sasa hivi?
Ya msimu ulioisha nilijua kabisa tutachukua ndoo kwa sababu nilikuwa na timu ambayo hakuna sehemu iliyomisi. Ukiona timu ambayo iko sawa, basi ujue lazima kabisa itachukua ndoo. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa kwamba msimu huu ndoo lazima, ndio maana hata mjimbo ule ukawa unamuona
Aise, tumeona kabisa umeshikilia rekodi mpaka sasa hivi ya kuto kufungwa.
kabisa kabisa. Naomba tumalize hivyo kwa sababu ni tangu hii ligi ianze, nafikiri sisi ndio tutakuwa watu wa kwanza kabisa ambao tunamaliza ligi bila kufungwa. Ya kitu kikubwa ni kwamba ukiona unashinda sana afu baadaye mtu umedraw, ndo ni kipimo halisi cha kocha kujua wapi nimekosea, wapi nimefanya hiki. Mimi nafikiri kama tusinge draw zile mechi ambazo za nini, kocha asingekuwa serious mpaka tukamfunga Yanga. Kwa point ni kwamba zile draw pia zimetusaidia kwa sababu tungeshinda tu muda wote, tungeshinda tu muda wote, unaweza kuta Yanga angetufunga. Kwa point ni kwamba tumedraw ili kocha aone mistake ziko wapi, kocha akazirekebisha. Nafikiri ndo tunamaliza ligi hivyo.
Kuna wasanii wenzio ambao na wenyewe pia ni Young Africans ambao wenyewe ni damu damu na wenyewe. Kwa mfano unakutana na Alikiba sasa hivi ambaye ni Yanga, unamwambiaje?
Nilimwambia kabla ya game haijaanza, nikamwambia mwanangu, leo hii si mzima, kwa sababu baada ya mechi kuisha utapata aibu. Na kweli kilichomkuta kakiona. Ukiona manyoya ujue kashaliwa. Sio yeye tu. Nimwambia Chege, nimwambia Madii, nimwambia Nkila, kama bwana bwana bwana. Ukiona manyoya ujue una chako.
Je, hii nyimbo ya Simba mshabiki wa damu ilikuwa ni tenda kutoka kwa Simba kwamba walikuwa wanatafuta mtu wa kuambia, kwa sababu tulishaona nyimbo ya kwanza ya Msaga Sumu naye mwenyewe anayependa Simba mshabiki wa damu, na wewe pia tumeona umekuja umetoa hivi. Je, ni Simba walikufuata kama dili uweze kufanya nao hii nyimbo, au ni wewe mwenyewe kama mshabiki ilikugusa tukaona sasa inabidi watolee national anthem, wimbo wa taifa?
Ya nimefikiria kwamba nitafanya kitu gani Simba kiasi kwamba leo na kesho nika nikifa kama Simba bwana, kuna mtu bwana huyu katufanyia jambo moja hivi. Ya kwa hiyo nifanye nyimbo ya taifa kwa sababu unajua kuna vitu vingine mwanzo unajitolea alafu baadaye vinakuja kuwa deal. Sio, mnaelewa point yangu? Yaani mwanzo wewe unafanya tu for love. Kwamba mimi nafanya hiki kitu kwa sababu mtu mwingine anaweza kusema mimi nafanya nyimbo ya mama kwa namsifia tu mama na mama. Mtu anafanya tu kwa love ya mama, yeye na mama yake. Lakini at the end inakuja siku ya mama duniani, kuna show kubwa inafanyika labda uwanja wa Taifa pale. Kwa mtu kaangalia nani kaimba nyimbo ya mama hapa? Unakuta da bwana Tunda kaimba nyimbo ya mama. Bwana bwana kuna show hapa siku ya mama duniani, kuna milioni 10 hapa, njoo chukue yako. Kwa unakuta mwanzo uliimba kwa love, lakini baadaye inakuja kuwa deal. Kwa mimi nilijua sababu mimi naimbia Simba kwa love. Bwana mimi nina love na Simba, mimi ni mshabiki wa Simba, kwa naimbia Simba kwa sababu mapenzi tu. Lakini at the end inaweza kuja kuwa deal baadaye. Unafikiri mwa akinipiga Simba Tunda, kuna siku ya Simba siku ya Simba hapa, tunafanyaje kuhusu kuperform?
Tumekuona umewataja wanachama wa Simba ambao ni wakubwa wakubwa, wakina Manara, wakina Paul Makonda na wengineo. Umeweza kuwataja hao wote. Je, unafikiria sasa hivi kwa hali hii ambayo Simba imeonyesha kabisa makali yake na imeweza kunyanyua kombe, je, kwa msimu unaokuja tutegemee kitu gani kwa Simba? Je, tutaendelea kuwa hivi hivi kwamba hatufungwi au je itaendelea vipi? Nyinyi kama wana Simba mnasemaje?
Muhimu sasa hivi ni ndoo. Muhimu ni ndoo. Kwa hiyo sisi hapa tunataka, mimi nakwambia nyimbo yangu ni chachu sana kwa sababu wanangu wa Simba wananipigia sana simu, mwanangu ili goma lako ili hatukuangushi. Kwa ile amniangushe ni morali naongeza kwenye chama langu la Simba. Kwa nafikiri misimu ijayo hiyo bado tuna misimu minne tunachukua ndoo, yani maana huu msimu wa kwanza.
Bado kuna misimu minne, tunachukua misimu mitano mfululizo. Wanangu wa Yanga, tulieni kule, kaeni.